Ni saa 1:30 Afrika Mashariki, wakati ni saa 12:30 Afrika ya Kati. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International, tukikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Nairobi nchini Kenya.
George Ajowi.
Miongoni mwa taarifa tuliyokuandalia asubuhi hii ni pamoja na waandamanaji wawili wauawa nchini Sudan kwa kupigwa risasi. Mahakama nchini Uganda imekubali uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuondoa mashtaka ya kupata usajili wa uongo katika chuo kikuu cha Makerere dhidi ya mwanamuziki Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekutana na mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jijini Paris kujadili mikataba ya biashara kabla mkutano mkuu wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika jijini Brussels mwishoni mwa juma hili. Jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ni saa 12 na dakika 36 saa za Afrika Mashariki, wakati wa kuapisha wanajukwaa la michezo wakiongozwa na Emmanuel Richard Makundi. Wimbo Nobody wake Angela kutoka Tanzania unatukamilishia matangazo haya asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, akiwemo fundi mitambo Collins Gadhambi, msimamizi wa matangazo haya Benson Wakoli, pamoja na Ruben Lukumbuka aliyekuletea uchambuzi wa magazeti. Mimi ni George Ajowi nikikupeleka moja kwa moja hadi Paris kwa matangazo kwa lugha ya Kifaransa.